Salatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza kabisa tunamshukuru Allah jalla jalalu kutupa siha na afya tukaweza kujumuika hapa kwa ajili ya kumsomea mzee wetu dua. Mzee wetu Sheikh Maalim bin Amr aliwahi kufanya ziara hapa katika Masjid Nuru Muhammad, wanaokumbuka watamkumbuka, na nikamintroduce kwa ndugu zetu hapa, moja katika siku za Salatul Jumaa nadhani. Yeye ni miongoni mwa watu waliobahatika kupindukia ile umri ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ndo umri wa umma wake. Tumesema a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa umma wangu ni kati ya miaka 70 na 60. Qalilun man yatajawazu 60 wa 70, ni wachache wanaopitiliza umri wa miaka 60 na 70. Sheikh Maalim bin Amr alikuwa mmoja katika wale waliopita miaka 60 na 70, kwa sababu alikuwa amebakisha miaka michache afikishe karne moja katika hii dunia, kwa sababu ni mtu wa miaka. Wazee wa zamani hawajui exactly miaka yao, lakini wakikupa zile hadithi watakwambia mimi nimezaliwa wakati wa vita vya Majimaji, wewe unaunganisha. Nimezaliwa wakati wa vita vya Zimataa, wewe unapiga hesabu zako, kwa sababu anapozungumza miaka yake ile aliyoanza kuoa unapata kuunganisha, labda wakati huo alikuwa na miaka 25, basi mpaka kufa kwake atakuwa na miaka 90 na kitu. Mzee wangu alikuwa na umri tisinat, mwisho mwisho kwa miaka kukaribia 100. Mwenyezi Mungu ampe makazi mema huko aliko. Amepata kuishi na kazi ya uimamu wa msikiti. Mimi kutokea nafungua macho nikimwona yeye ni imamu katika Masjid Konzi pale Mombasa, msikiti maarufu sana huko barabarani, katika barabara ya Digo Road. Mzee wangu pale alikuwa ni msaidizi wa imamu, alikuwepo sharifu mmoja pale akiswalisha, mzee akimsaidia. Aliposafiri kwenda Maka, mzee wangu akawa ni kama yeye ndo amechukua nafasi ile. Bahati nzuri ile imamu hakurudi tena. Alipokwenda Arabuni akapata kazi kule kule nyingine, akaendelea na akafariki kule kule. Imamu akawa Sheikh Maalim bin Amr. Kwa hiyo mimi nina umri wa mdogo, namuona yeye anasalisha, na ni katika maimamu waliobaki wakongwe waliodumu zaidi ya miaka 40 katika msikiti mmoja pale Mombasa. Kuna misikiti miwili ambayo maimamu wake ndio wamedumu sana bila ya kufukuzwa wala kugombana na watu, maana misikiti ina mambo mengi. Lakini msikiti wa Konzi na msikiti wa Nur Bondeni kule Mombasa ni katika misikiti miwili ambayo maimamu wake utawakuta ni wazee. Mmoja ni babangu mie na mwingine mpaka sasa bado yeye yupo. Mwenyezi Mungu amjalie siha na afya. Na mzee alipata watoto 10, alizaa watoto 10, mimi nikiwa mtoto wa 4 katika watoto wake 10. Na katika watoto wake 10 wote wako hai isipokuwa mmoja ndiye alishatangulia kabla ya mzee mkubwa wetu, ambaye huyu alizaliwa mwaka 1959, kaka yetu na dada yetu baadaye, alafu akaja kakaangu mimi, alafu mimi ndio wa 4. Nyuma yangu kuna kijana anaitwa Yunus, watatu anaitwa Yaqub, yani wa pili ananifuata mimi, alafu Yusuf na wengine ni wa kike. Alhamdulillah, tumemstiri mzee wetu na mmetusaidia katika kumstiri kwa njia moja au nyingine, na hili ni moja ambalo Bwana Mtume kalizungumza, au waladin salihin yad'u lahu. Na namwomba Mwenyezi Mungu azitakabali dua hizi zimfikie kule aliko. Kitu kikubwa Sisi tulioondokewa huwa tunapata ibra. Wali fi fanai lkhalqi akbaru ibra liman kana fi bahri lhaqiqati raqin shukhusun wa ashkalun mulukun wa atba'un tamurru wa tanqadi fatafna jami'an wal muhaiminu baqi. Hawa watu wakiondoka huwa tunapata ibra, na wote wataondoka, tabaki mmoja tu, Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema ana man ana ana fil wujudi wadi'atun wa ghadan sa'amdi abiran fi rihlati, mimi ni amana, nimeletwa hapa duniani na kesho nitaondoka kuelekea huko. Sheikh mmoja hapa msikitini jana alipokuwa akiniazi akinipa pole, aliniambia kitu kimoja ambacho kimenifurahisha mno. Anasema mzee ameenda kwao, huko ndio kwetu. Wewe unapokwenda safari huwa huna raha, hata ukilala five star hotel unatamani siku moja urudi nyumbani, hata kama nyumba yako ya tope ya udongo, lakini nyumbani ndo nyumbani wanasema. Na sisi hapa nyumbani kwetu ni akhira, huko ambako tunaenda. Kwa hiyo tunapata ibra wale waliotangulia, sisi kujiandaa vizuri zaidi. Marehemu Sheikh Maalim bin Amri, simsemi vizuri kwamba ni mzee wangu, lakini katika wazee ambao walikuwa wamejiandaa kwa kadri ya uwezo wao. Huwezi ukamkuta isipokuwa katika mambo ya khair. Miaka yote yeye amekuwa ni rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid. Maradhi yake ni ya pumu, mwisho mwisho hakuweza kwenda msikitini kuswalisha, ikawa amewaachia vijana kwa sababu ya pumu zilikuwa zikimshika sana. Na siku ya kifo chake kwa hakika hakuugua pumu, na alikuwa akisema kwamba mara nyingi huwa mtu anakufa siku ambayo wala hakutarajiwa kwamba atakufa. Na yeye akasema pia, mimi huenda nikaondoka kama hivyo, maana hushikika mpaka watu wakawa wanaitana kwamba sasa hivi, alafu anapona. Lakini siku alipofariki ilikuwa ni ghafla sana, na ndio maana mnakuta kwamba imebidi tusafiri kwa ghafla, kwa sababu mtu anapougua akawakusanya watu kisaikolojia, huwa anawaandaa, mnakaa mnasema huyu mzee anakwenda huko, sasa tufanye nini? Moja, mbili, tatu, tunashauriana mapema. Lakini kwake haikuwa hivyo, bali siku ya kufa kwake wanasema sala zake zote amesali msikitini ile siku ambayo atakufa, kuanzia alfajiri mpaka isha, kuonesha alikuwa mzima, alikuwa sawa, kwa sababu akizidiwa sana hawezi hata kutoka. Lakini kwamba ametoka amekwenda, na ni distance kidogo, anatembea kwa miguu, ameenda kuswali sala zote ameswali msikitini. Sasa amerudi usiku baada ya kula, amepumzika kidogo, watoto, mama ameshalala. Mama anasema ameamka, akaenda akamgongea kwa nguvu kidogo mlango kwamba hali yangu sio nzuri, naomba mnipeleke hospitali. Alikuwa nayo ile bakhakh, ile watu wa pumu wanazo zile, akapiga moja mbili, basi baada ya pale tena hakujitambua. Nadhani kwa maelezo, nadhani kama alipata shambulio la moyo, kama hatataka. Na walipomchukua kumpeleka hospitali alikuwa ameshafariki kwa hakika, lakini kwa sababu walikuwepo ndugu zetu wadogo na sisi ndo tupo mbali, usiku kama saa 5:30 usiku akafariki, siku ya Jumatano kuamkia Alhamis. Kwa hiyo alhamdulillah, asubuhi yake niliwahi safari na nikafika, tukawahi kumkosha na tukamsalia. Nilikwenda kwa, unajua siku hizi usafiri wa ndege ni tabu, sikufikiria kama nitawahi kuzika, lakini nilipata ndege kutoka Tanga, nika cross border, nika drive. Vijana walikuja kunichukua na gari, nikaangalia saa zile kutoka boda ya Lungalunga mpaka Mombasa na feri pale, nikasema sitowahi kumzika mzee. Nikamwambia vijana, itabidi mniache mimi niwe driver. Sasa wewe umefiwa, haiwezekani. Nikamwambia mimi ndo nitaendesha. Alhamdulillah, nimeendesha mwenyewe na nimefika kwa muda wa saa 1 nimefika Mombasa. Yani nimeingia feri, ningechelewa Yani kama sio feri ningeswali ya dhuhuri Mombasa, na maziko ilikuwa ni alasiri. Alhamdulillah, wepesi ukawepo. Niliendesha kama safari rally, wanajua vijana, lakini alhamdulillah tumefika salama na tumezika kwa mkono yetu, tumemstiri mzee wetu. Hicho ni kitu kikubwa katika maisha ya watoto kwa mzazi wao. Basi tumuombee dua, ni mzazi wangu lakini ni mzazi wenu, na mimi nadhani kwenu nina fadhila yoyote katika kukaa na nyinyi vizuri na kuamrishana na kukatazana na kunasihiana. Na mzazi wa Muislamu mwenzako ni wako. Ndio maana Mtume akasema yasubu rajulu abah fayasubu, mtu anapomtukana mtu babake huwa anamtukana babake exactly. Na min a'dhami dhunubi an yasubba ar-rajulu abah, miongoni mwa madhambi makubwa ni mtu kumtukana babake. Qalu wa kaifa yasubbu ar-rajulu abahu ya Rasulullah, akamuuliza mtu anamtukanaje babake? Asema yasubbu aba ar-rajuli fayasubbu abah, huwa anamtukana baba wa mtu ndio kumtukana baba, kwa sababu yule naye atamtukana kwako. Kwa hiyo tusiwatukane wazee wetu, mzee wako ni wangu na wangu ni wako. Kwa hiyo sisi tuliokuwa tuko hai sasa hivi tupate mazingatio. Nawashukuru sana kwa kuungana nami katika kipindi hiki na kumsomea dua mzee wetu. Kama mlivyokuja, inshallah Mwenyezi Mungu awarudishe salama katika majumba yenu. Mimi sina cha kuwalipa, ila Mwenyezi Mungu naye awape mpaka mridhike katika kile ambacho mnakitarajia. Nawaambia wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsantum, barakallahu fikum.